Oya, kuna swala moja ambalo mimi binafsi nimeshindwa kulielewa, labda wewe unaweza ukanisaidia, hii imekaa vipi? Yaani swali lenyewe liko hivi: mbabu akioa binti haina madhara makubwa, wengine wanasema kwamba amefata pesa, hiyo ni kawaida, wala hata haizungumziwi sana. Lakini mama au mwanamke mtu mzima anapooa kijana au anapoolewa, anapoolewa na kijana mdogo, wanasema kwamba huyo kijana ni kibenteni, yani amefata pesa kwake. Wewe hili swala unaliweka vipi au unazungumziaje? Nazungumza hivyo kwa sababu Shilole pamoja na Mange Kimambi wameweza kurushiana maneno ya kutisha kiasi kwamba wamevuana nguo, kila mmoja akaamua mdhalilishe mwenzie kwa staili yake, ambapo Mange Kimambi posti ya kwanza aliyoiposti ilikuwa kama ya kumuonya mdogo wake, lakini baadaye Shilole akaona huu ni ushuzi na ni upuzi kabisa, akaamua mjibu upuzi naye wake, alafu baadaye na yeye Mange Kimambi akaona afukunywe ya zamani mengi, ambapo aliweza kuposti picha ambazo zinamuonyesha nusu uchi Shilole. Lakini baadaye kabla ya hiyo picha, lakini Mange Kimambi naye alikuwa ameweza kuposti picha, aliweza kupostiwa picha ambayo kwake haina madhara na sidhani kama ina madhara yote, kwa sababu hata akiwa na wanaye huwa anaweza akapiga picha kama hizo, kwa sababu ukiangalia hata peji yake ina picha nyingi ambazo yeye anavaa tu vichupi akiwa bichi na mavazi yake yale yalikuwa ya bichi. Kwa hiyo sidhani kama inaweza ikamkera kwa sababu ni kitu cha kawaida, ila shida ipo kwenye jinsi walivyoweza kujibishana. Sasa aliweza kitu ambacho alianzisha ilikuwa ni Mange Kimambi aliweza kuposti na picha na caption ambayo ilikuwa inasomeka hivi, naweza anaenda kusoma kama jinsi ilivyokuwa. Akaanza kwa kusema, jamani, kuolewa sio lazima ka alafu haujui tunajizibia kupata wanaume wa maana kwa kuolewa faster na hivi vijitu vya ajabu. Kiukweli hapa ni kama vile kamtukana huyu jamaa Romi. Romi akasema vijitu, sasa sijajua kama ni kijitu. Na akaendelea akasema ni bora uwe single muda mrefu ukisubiri mwanaume wa maana kuliko kuolewa na kitu cha ajabu ukajizibia bahati ya kumpata mtu wa maana. Hakuishia hapo, akasema jamani, mimi siwezi. Akaendelea na msisitizo kuonyesha kwamba yeye hawezi. Uwi, yani nibebe mtu hana kitu, nianze kumhonga pesa zangu za matunzo ya watoto na mke. Awi, kwanza mtu kama hana hela, yani hata ni neno zito kidogo, lakini ambalo anasema kama hawezi, ina maana ni kama vile hawezi kujisikia hamu yoyote ya kuwa naye. Anasema hata hamsina, yani haziji kabisa. Sijui kina Shilole wanawezaje jamani? Yani unampa mtu yote kabisa, unamkatikia na viuno kabisa, alafu ukimaliza kudu wewe ndo unampa hela. Ui, mimi ningekaa bila kufanywa hadi izibe yenyewe. Hayo ni maneno ambayo aliweza kuyaongea huyu mwanadada. Kiukweli ni maneno mazito. Alafu akaendelea akasema, ui aise, bado sijalalwa na mwanaume hana kitu, eti mindo ni mlee. Ui, ni bora nitumie matoi tu, yani niache kulea kina Kenzo, nikalea nikae nalea toto la mwanamke mwingine kisa kujionyesha eti mimi na mume. Ila hakuna kiumbe aliyeniacha hoi kama Uchebe jamani. Yaani toka apewe talaka na Shilole ni kama vile apewe, sasa sijajua ampe talaka na Shilole ustazi umeacha. Yaani Uchebe kadata kama wanawake wanawachagwa, yani wanawachagwa vibaya na wanaume. Bwana Shilole, hii ndoa yako mpya yani haina baraka ya dada wa taifa. Sasa huyu ndo atakupiga hadi akuvunje kiuno. Wanaume wasio na hela huwa wana wivu mbaya na kutwa unataka ukagande ili achunge ugali wake. Hebu kaa single ulee watoto huko. Mbona kina Faidha Ari wako vizuri tu bila kuolewa na vinuka mkojo? Akaendelea kuongea maneno mengine ambayo ni mazito. Mbona kina Mange Kimambi tupo tu. Mnadhani dada yenu siwezi kutafuta kikaka cha kitizii huku Marekani kikabeba boksi nikafunga nacho ndoa ili niwaringishie nimeolewa. Ila no way, bora nife single na ikibidi hata tunduli hiyo. Akaweza kuongea maneno yake hapa akasema lizibe tu ili ila siolewi na kinuka mkojo. Pia akaendelea kuongea maneno yake mazito hayo. Jamani, wanawake wa TZ, acheni hii mambo ya kutaka kuolewa. This is 2020. Mwanamke kuolewa sio lazima, mambo ya kizamani hayo. Kwa hiyo mwanamke kuolewa sio lazima, Ila endelea kunyanduliwa. Akaendelea kuongea hivyo, na baadaye na yeye Shilole aliweza kujibu mapigo kwa kuweka posti yake kwenye Instagram, ambapo aliweza kusema kuna muda ikifika pesa si kila kitu, ila furaha ya mtu binafsi huja mbele. Mimi ni muumini mkubwa wa hiyo falsafa. Tatizo la wanawake wengi bado wako katika desturi ya kuchuna ili waendelee kwa kutegemea vibabu. Dhambi hiyo iniepuke. Akaweza kujibu hivyo. I'm young, beautiful and full of energy. Penzi la kudandia ama kushare na mababu au vibabu vilivyooza siwezi, sio vitu vyangu. And besides, Romi ni above 30, tena mwenye shughuli zake kiuchumi. Yeye sio hivyo mnavyomtafsiri. Samahani dadangu, hayakuhusu. Wapo wanaotapatapa huko nje kumpata mwanaume wa kumpa walau kikombe cha maji usiku hawapati, maana kiukweli hao mababa hurudi kwa wake zao giza likiingia. Ndo maana hata wewe yamekutokea pwani kutekeleza ughaibuni. Nimestilika, hicho ndicho ninachojua, yasiyokuhusu usiajaze masusu. Kwa jinsi ndivyo alivyoweza kumjibu, na akamalizia akasema, ni wako mdogo wako Zuena from Igunga, soon tutaonana kwa Biden. Akaweza kuandika hivyo, alafu akaweka kiemoji cha kucheka. Hiyo ni posti ambayo aliweza kujibu Shilole, na baada ya kuposti hiyo posti ndani ya masaa 6 tu aliweza kupata comment 5878 mtazamaji, kiasi kwamba ana mashabiki wengi walioweza kumjibu huyu Shilole. Sasa bado haikuishia hapo, Mange na yeye akaweza kujibu mapigo yake kwa baada hiyo ya posti ambayo amepostiwa yeye kwamba na yeye analelewa na vibabu vya Kimarekani huko. Akajibu tena kwenye posti nyingine akasema hivi, we naye kwani nilikueleza kwa ubaya? Nilikueleza kwa mapenzi tu, ndo mpaka unichambe hivyo? Sijapenda. Akaweza kujibu hivyo, lakini baadaye akaendelea, yote uliyoongea hapo ni upumbavu mtupu, eti umesitilika, ndo huo ujinga, muache kulea watoto za watu, kuwaita mume ndo mmestilika. Na kwa taarifa yako, hakuna mwanamke dunia hii anaweza kosa mwanaume wa kumuoa ikiwa kama kila mwanamke atakuwa tayari kulea mwanaume. Wanaume wa kulelewa au wa kulelewa wote ni wauaji. Wanaume wa kulelewa wote ni wauaji. Kwa hiyo usijione special. Ungekuwa special ungepata mume wa kukusaidia wewe, not vice versa. Yani sivyo kama anavyokuwa yeye anakaa na wanaume ambao ni wadogo kwake kiumri, na ndio maana inasemekana kama vile yeye ndo anayewalea. Kiukweli hatuelewi, ila yeye Shilole ndiye anayejua ukweli huo pamoja na mume wake huyo mtarajiwa. Haya, umesema mimi napenda kuchuna. Sasa kati ya mchunaji na mchunuaji nani mjinga? Yote ulionisengenya mimi na Romi wako yanamfiti. Mimi na Romi wote wachunaji. Mimi nachuna vibabu vya Marekani, Romi anachuma vibibi vya Igunga. Wewe laana ya kuchuna umeiepuka, ila laana ya kuchunwa umeshindwa kuiepuka. Unajua inabidi uangalie maneno yako kwanza, maana yote uliochamba mimi naweza kutumia maneno hayo hayo kumchamba mumeo. Angalau mimi mwanamke niliandikiwa kuzaa kwa uchungu, ila sio kula kwa jasho langu. Huyo mumeo je? Aliweza kuhoji hivyo. Alafu baadaye akaendelea akasema hivi, watu tunakupa ushauri wa maana, unajitia unataka unachambana. Bwana, mimi sinaga mudi za kuchambana siku hizi. Embu acha ujinga wewe. Lea watoto, fata mfano wa kina Faiza Ali. Kila siku kuolewa utasema kuna kombe linatolewa la kuolewa hovyo. Hayo ni maneno ya Mange Kimambi, lakini baadaye akaendelea akasema, alafu sijui kwa nini mnapendaga kuwashumu shemeji yenu ni kibabu. Kuna siku mtapata shock nyie. Anyways, ningekuona una akili kama ungesema hutaki dhambi ya kuchuna vibabu, uko bize kulea wanao. Ila unasema hutaki dhambi ya kuchuna, ila unakubali dhambi ya kuchunwa. Si upoyoyo huo? Alafu Shilole, una maana gani ukisema mimi mambo ya vibabu yamenitokea puani? Mimi niliolewa na mtu kanizidi miaka 4.
Msomi wa hali mwenye maisha yake. Sasa hayo vibabu yamenitokea vipi puani? Yaani wewe Shilole sio wa kunisema eti nachuna vibabu. Hapa kaongea kauli tu ya nzito kabisa, akasema wewe na nitapunguza. Nafikiri utaiona kwenye comment hapo jinsi ilivyo, kwenye clip hapo utaangalia jinsi ilivyoandikwa. Na akasema kubebeshwa mimba una miaka 5, leo uje kujifanya nyokonyoko. Ni matusi ambayo aliweza kutukana huko Igunga. Akaendelea tena matundu yote, ukiwa mtoto mdogo leo ujiite eti kuchuna dhambi, na wakati ulikuwa unauza kabisa. Kwendra usinichefue mimi nkaharisha mpaka ukajinyima au kaja nyimwa UDC. Yani na maana kama vile anataka UDC. Akamalizia kwa kusema naingia kulala, tutamalizana asubuhi. Hayo ni maneno ya Mange Kimambi. Mtazamaji, unaweza ukatoa maoni yako kuhusiana na hili ambalo linaloendelea kati ya Mange Kimambi pamoja na Shilole. Mtazamo wako ni itakuwa ni vyema sana kwa hili ambalo linaloendelea. Tuambie kwenye komenti na sisi tutalipokea kwa mikono yote miwili. Mtazamaji, ulikuwa na mimi yule yule ambaye sipendagi kutaja jina langu. Asante, bye bye. Endelea kutazama video zingine ambazo zimewekwa kupitia hii channel, utajifunza. Zipo zitakazokuburudisha, lakini zipo zitakazokufanya ucheke. Asante, bye bye.